Kitu cha kwanza naweza sema kama ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi ngumu katika timu nzuri mbili, na kutokana na gisi standing ya ligi iko, ikaongezea ile tension, ikaongezea ile rivalry, lakini naweza sema kama naamini kama tuna deserve point 3 leo kwa kiwango chenye tumeonesha, na naweza sema kama palikuwa hata opportunity ya kupata ingine goli yenye sio moya ya pili. Tulikuwa vizuri defensively juu si wazi kama Azam wamepata clear chances ya kufunga kuliko kabumbu yenye inaenda kwa goalkeeper wala cross yenye goalkeeper nakamata. Lakini gisi mchezo ulikuwa, tulikuwa tunajua kama Azam ni timu ina wachezaji wako very technical kwenye midfielder na wana wa fullback wanaongezea idadi ya wachezaji wakati wana attack. Hiyo yote tulikuwa tumejitahidi kuifanyia kazi. Na kitu kikubwa kingine ni kucongratulate wachezaji wangu juu kila mtu amefanya jitihada zake, amefanya nguvu gisa naweza kwa kusema timu ipate pointi 3. Asante. Tuweze sema kama hakuna kitu kinakosekana juu nikizani kama uko kocha unashinda goli moja, unaweza kupata hata attack hata miaka 40, 42. Lakini tunapaswa kuongezea confidence. Wakati tunafunga tusioni kama tunapaswa kujilinda kupata hizo pointi 3, lakini hiyo pointi 3 na hiyo goli moja inatupatia wakati wa kutumika bila pressure. Hivi tunaweza tukatumika tukasema twende tukabuild from hapa, from hapa. Na kitu cha mwisho ni kweli tunafunga goli moja, lakini mimi naamini kama tunapata chances za kufunga mingi kuliko mbele. Ni kweli Yakubu ameonyesha kiwango kizuri. Wakati amekuja kwenye timu alikuwa anafanya miezi inafika 5 hajacheza kabumbu yoyote juu ya COVID situation penye alitokea, lakini ametumika vizuri kwa mazoezi, fitness ya kwake hivi ni nzuri, technique ya kwake, movement za kwake ni nzuri, na ni mchezaji mwenye, na mimi niko kocha natafuta kila mchezaji mwenye atanituma na napata pointi 3. Kwa Ditram naweza sema kama ilikuwa choice katikati ya yeye na Sarpong, lakini leo tulikuwa tunataka dakika za mwanzo tutumie uzito wa central defense ya Azam, tutie mtu mwenye ana speed, mtu mwenye anaomba kabumbu kwenye space, afu tuangalie kama wengine wanaweza kuja nyuma kusaidia wala kumalizia kazi. Naweza sema kama kitu cha kwanza nikizani duniani, ulimwengu wa dunia, hakuna timu hata moja inacheza inatia mchezaji juu aende kupiga set pieces. Hiyo haiwezi kuwa criteria ya kucheza mchezo. Leo Carlinhos ni mchezaji mwenye tangu nimefika hakufanya mazoezi mwezi mzima, alikuwa anaugua. Sasa kwenye mechi mbili zinafatana na 9 minutes alicheza mechi naisha, fitness ya kwake ilikuwa haituruhusu kumchezesha ingine mechi yote. Ndio maana tukachagua kumwanzisha kwenye bench. Kwenye mpango wetu angekuja, lakini kuna situation yenye imetoka, defender akagombolewa, hiyo ikasababisha sasa substitutes za kwetu zikaisha mapema, lakini ni mchezaji mzuri, tunajua kiwango chake.
Na tunajua thamani yake kwenye timu yetu.